Aliomba msamaha kwa ajili yake na ndugu yake. Kasema, Mola wangu nisamehe mimi na msamehe ndugu yangu. Wa adkhilna fi rahmatik, na utuingize katika rehema zako. Wa anta arhamur rahimin, na wewe ni mwenye rehema kuliko wote wenye rehema. Innal ladhina ittakhadhu al-ijla sayanaluhum ghadabun min rabbihim wa dhillatun fil hayati dunya. Hiyo ni kauli ya Allah sasa mwenyewe. Hakika ya wale waliojifanyia ndama kuwa ni Mungu wataandamana na ghadhabu ya Allah na watakuwa ni wenye kudhalilika katika maisha yao ya dunia. Wakadhalika najzi almuftarin, na adabu kama hii huwa tunawapa wale wazushi wenye kuzua. Watu mshafahamishwa Mola wenu wa kweli, halafu mkatengeneze sanamu mseme ndo Mungu. Walladhina amilu sayiati thumma tabu min ba'diha wa amanu, na wale waliofanya kosa halafu wakatubia baada ya kosa lao na wakarekebisha imani yao. Inna rabbaka min ba'diha laghafurur rahim, hakika Mola wako baada ya toba yao atakuwa ni mwenye kusamehe na mwenye kurehemu. Kwa hiyo watagawanyika waliokosea. Kuna waliokosea halafu wakajuta kwa kosa walilofanya na wakatubu toba ya kweli, Allah atawasamehe. Lakini waliokosea halafu wakajifakharisha kwenye kosa lao wasitubu, hao ndo Allah alivyosema atawapa udhalilifu katika dunia na atakasirika nao. Kwa kuondokea hapo kwenye aya 151, qala, kasema Nabii Musa baada ya kumhoji aliyemwachia dhamana ndugu yake Harun, kasema rabbi ighfirli wa li akhi, Mola wangu nisamehe mimi na umsamehe ndugu yangu. Lamma tahaqqaqa li Musa bara'ata sahati Harun alayhi salam, baada ya Musa kuhakikisha kwamba ndugu yake aliyemshutumu hana kosa, hahusiki na kosa lililotokea. Mina taksiri, hajafanya mapungufu katika dhamana alomwachia, aliwajibika ipasavyo, lakini kazidiwa nguvu tu. Alipojiridhisha kwamba Harun hahusiki na kosa, talaba inda dhalika almaghfirata lahu wa li akhihi, Musa aliomba msamaha kwa ajili yake yeye mwenyewe. Yeye kaomba msamaha na akamwombea msamaha ndugu yake. Faqala, akasema rabbi ighfir li wa li akhi, Mola wangu nisamehe mimi na umsamehe ndugu yangu. Qala Zamakhshari, Zamakhshari amesema kwenye aya hii, istaghfara li nafsihi, Musa yeye kama yeye kaomba msamaha mimma farata minhu ila akhihi, kwa ile hatua aliyoichukua kumchukulia ndugu yake, kamfokea, kamkunja. Alafu alivyoona hana kosa akaona sikumtendea haki, kwa hiyo kaomba msamaha kwa hilo. Ni maneno ya Zamakhshari. Wali akhihi, alafu akamwombea msamaha na huyo ndugu yake, mimma asa an yakuna farata minhu, kamwombea msamaha kwa kile ambacho huenda kosa lililotendeka na yeye ndiye aliachiwa dhamana, alikuwepo, labda kuna sehemu kafanya mapungufu, hakuitendea haki dhamana aliyoachiwa. Kwa hiyo kamwombea msamaha. Kama kuna sehemu uzembe wake ulichangia, basi ndo kamwombea msamaha. Hina alkhilafa, pale alipomwachia dhamana kwamba naondoka, lakini wewe atakuwa ni mwenye kusamehe na ni mwenye kuwarehemu.
Innal ladhina amilu sayyiati thumma tabu min ba'diha wa amanu, hakika ya watu wanaofanya maovu kisha wakatubu baada ya kukosea kufanya kwao maovu, na wa amanu, na wakarekebisha imani yao kwenye dini ikaja wakaiweka ikawa sahihi. Ai, maana yake innal ladhina amilu alqabaiha wal maasi, hakika ya watu wanaofanya mambo mabaya na matendo ya kumuasi Allah, thumma tabu wa raja'u ila Allah, baada ya kukosea tu wakatubu na wakarejea kwa Allah, wakafuata utaratibu sahihi wa dini. Min ba'di iktirafiha, baada ya kutengeneza hayo maasi yao au maovu yao, wakatubia sasa, wakayawacha na wakajirekebisha. Wadamu ala imanihim wa akhlasu fihi, halafu wakajikita kwenye imani yao na kudumu nayo na wakafanya mambo yao ya kiimani kwa ikhlasi. Hii ni alama ya kwamba wamejirekebisha, sasa wako vizuri, wameacha yale ya kuudhi, maovu yanayomkasirisha Allah. Watakapojirekebisha, inna rabbaka min ba'diha la ghafuru rahim, hakika Mola wako baada ya kujirekebisha kwao atakuwa ni mwenye kuwasamehe na kuwarehemu. Kwa hiyo usiendeleze makosa yako. Ukiambiwa mambo haya hayafai, achana nayo haraka na ujirekebishe. Ukijirekebisha kweli, Allah akiridhika kuwa umejirekebisha, anasamehe wala hakuwekei kisasi. Hayo yote alosema ya ghadhabu zake na kukudhalilisha atayaondoa akiridhika kwamba umejirekebisha kweli, kama anavyosema kwenye aya nyingine, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah anapowahukumia watu jambo, halibadiliki hilo jambo alilowahukumia, hawaondolei mpaka watakapobadilika kwenye nafsi zao. Yani kama mna neema, Allah kawapa neema yoyote katika neema za dunia, mtaendelea kubaki na neema yenu kwa sababu Allah ndo kawakadiria kawapa. Lakini siku mtakapofanya batara kwa sababu ya ile neema, nyoyo zenu zikabadilika, sasa Allah na yeye atabadilisha hiyo neema, ataiondoa. Na kama mko kwenye shida, maafa, mambo magumu, mtabaki nayo hivyo hivyo kwa sababu yeye ndo kawahukumia. Mpaka akijiridhisha mmejirekebisha, sasa mmebadilisha yaliyomo nyoyoni mwenu. Nasema jamani, tumekera, ndo tumepewa adabu hizi, turudi kwa yule mwenye maamuzi atusamehe. Akiona mmejirekebisha nyoyoni, basi yale yote magumu wanaondoa. Haondoi mlilonalo mpaka mnapobadilika kwenye nafsi zenu, kwenye nyoyo zenu. Kama mlikuwa na kheri, atailinda kheri yenu, mtabaki nayo hata kama kuna mahasidi wanataka kuiharibu, kwa sababu ya uzuri wenu na ridhaa yake Allah kwenu, alilowapa litabaki, analilinda. Mkibadilika tu kwenye nyoyo zenu, anabadilisha kilichopo. Kwa hiyo neema haiondoki kwa watu mpaka watakapofanya batara kwa sababu ya neema, nyoyo zikabadilika, wakakufuru, wakapenda maasi, Allah ataiharibu ile neema fasta. Ndo adabu yao. Atawapa shida, na shida hiyo itabaki maadamu wako vile vile. Wakiamua tulikosea, ndo maana tunapewa adabu, turudi kwa Mola wetu mlezi, yeye ndo mwenye uwezo wa kila kitu. Akiridhika mmejirekebisha kweli, anabadilisha na mazingira yaliyowasibu, mtakuwa vizuri. Ndo aya hizi zinavyosema. Walioshirikisha wakaabudu ndama watapata ghadhabu za Allah na udhalilifu, na wazushi wote wanalipwa hivyo, ila waliofanya makosa halafu wakatubu na wakarekebisha imani zao, basi Allah subhanahu wa ta'ala watamkuta ni mwenye kusamehe na mwenye kurehemu. Kwa hiyo ndo formula iliyopo.
Inna rabbaka min ba'diha laghafurur rahim, hakika ya Mola wako baada ya waliokosea kutubu na kujirekebisha, yeye atakuwa ni mwenye kusamehe na kuwarehemu viumbe wake. Yani inna rabbaka ya Muhammadun, hakika Mola wako wewe Muhammad, min ba'di tilka taubati, baada ya waliokosea kutubu toba hiyo ya kweli, watamkuta Mola wao ambaye wametubia kwake, la ghafurun lidhunubihim, ni mwenye kuwasamehe makosa yao, rahimun bihim, na atawarehemu, watakuwa wako chini ya rehema zake. Qala al-Ulusi, amesema mwanawachuoni Ulusi kwenye aya hii, wa fil ayati i'lamun bi anna adh-dhunuba wa in jallat wa azumat. Aya hii inatuonyesha kwamba, anavyosema Ulusi, aya hii inatujulisha, tunatambulishwa kwa kupitia aya hii kwamba madhambi hata yakawa makubwa kiasi gani, fa inna afwa Allahi ta'ala wa karamihi a'zam wa ajal, msamaha wa Allah na ukarimu wake ni mkubwa zaidi kuliko hilo lililopo. Kosea utakavyokosea, siku ukiamua ugomvi na Mola wangu siuwezi, ukaja chini ukaelekea kwake ukajirekebisha, anasamehe na hasira zote zinaondoka, na atakurekebishia mambo yako. Kama alikudhalilisha atakuwekea sawa. Makosa hata yawe makubwa kiasi gani, mwenye kukosea akikubali kujirekebisha, basi Allah subhanahu wa ta'ala msamaha wake na ikramu yake ni kubwa zaidi kuliko makosa wanayokosea viumbe wake. Yeye ni mwenye kusamehe, ni mkarimu, ana rehema. Wama altafu qawlu Abi Nawas, kuna mmoja katika wanawachuoni amesema maneno makini kiasi kilioje. Abu Nawas alisema ghafara Allahu ta'ala lahu, kasema maneno ambayo Allah aliyemsamehe kwa makosa, kwa maneno yake aliyosema. Kasema ya Rabbi, in azumat dhunubi kathratan, in azumat dhunubi kathratan, ikiwa ukubwa wa makosa yangu umekuwa wa kiwango cha juu, makosa yangu yakawa ni mengi makubwa, falaqad alimtu, mimi ninafahamu, ninajua, bi anna afwaka a'zam, msamaha wako Mola wangu ni mkubwa zaidi kuliko makosa yangu ninayofanya. Hata yawe makubwa makosa yangu, lakini mimi ninajua msamaha wako Mola wangu ni mkubwa zaidi kuliko makosa niliyokukosea. In kana la yarjuka illa, in kana la yarjuka illa mihnun fabiman yaludhu wa yastajiru almajrum almujrimu, ikiwa hakuna anayetarajia chochote kwako kwa sababu ya mitihani, basi ninafahamu mimi yule anayeelekea kwako, kama kuna mtu hatarajii, labda mimi sijui hata kama huyo Mungu atanisamehe kwa makosa nilofanya mimi, asisamehewi. Anasema kama kuna mtu ana maneno anadhana kama hiyo, mimi sio kama huyo. Mimi najua yule anayeelekea kwako Mola wangu na akaomba himaya yako huwa ni mwenye kukiri makosa. Kwa hiyo ana maana mimi nimekiri makosa yangu na nina hakika wewe msamaha wako ni mkubwa kuliko makosa yangu. Kwa hiyo ni mtu kakaa na maneno yake ya kuombea toba hayo na msamaha kwa Mola wake. Kwa hiyo kasema hivyo kumwambia Musa, Nabii na Allah akamwambia Nabii Musa, na somo hilo akamfahamisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba wale wanaofanya kosa la kushirikisha, kosa hilo mimi linanikasirisha, nitawakasirikia na nitawadhalilisha. Na wanaofanya makosa ya aina hii wote, hukumu yangu kwao ndio hiyo. Wakadhalika najzil muftarin, hivi nilivyowahukumu wana wa Israeli, wazushi wote ndo ninawahukumu hivyo, ila tu watakaoweza kujirekebisha wakajidiriki mapema, basi mimi watanikuta tofauti. Innal ladhina ittakhadhu al-ijla, wale walioabudia ndama wa bandia, sayanaluhum ghadhabun min rabbihim wa dhillatun fil hayati dunya, watapatwa na ghadhabu za Mola wao na watakuwa ni wenye kudhalilika kwenye maisha yao ya dunia. Wakadhalika najzi almuftarin, na hivi ndivyo ninavyowalipa wazushi wote mahala popote, zama zozote, watakaozua jambo kubwa nisilolipenda nawalipa hivi. Walladhina amilu sayiati, na wale wanaofanya maovu, thumma tabu min ba'diha wa amanu, halafu wakatubu baada ya makosa yao na wakarekebisha vizuri imani yao vile ninavyotaka mimi niaminiwe. Inna rabbaka min ba'diha laghafurur rahim. Kwa hawa wanaojirekebisha, hakika Mola wako baada ya toba yao na kujirekebisha kwao watamkuta Mola wako ni mwenye kusamehe na mwenye rehema. Alikasirika nao, lakini anawarehemu wakijirekebisha. Hiyo ndo formula ya Allah. Aya inayofuata Allah anasema walamma sakata an Musa alghadab, baada ya Musa kuchukua hatua, hasira zake zilipomalizika. Si alikuja na mbao kutoka mlimani kule kazitupa, ngine zikapasuka pasuka. Akamhukumu ndugu yake aliyemwachia dhamana Harun. Harun akajitetea, akaridhika na utetezi wake, akaelekea kwa Mola wake kuomba msamaha na rehema zake. Sasa hapo hasira zake zilikuwa zimemalizika Nabii Musa. Ndo Allah anaturudisha kwenye story ya Musa. Walamma sakata an Musa alghadabu, hasira za Musa ziliponyamaza, aliporudi kwenye mudi yake ya kawaida, akhadha alalwaha, alikusanya mbao zake akazichukua, kaja nazo mkononi. Alipofika kwa hasira kazitupa chini. Hasira imetoka sasa, kakusanya kusanya mbao zake mwenyewe akazichukua. Zile ni muhimu sana, zina muongozo. Akhadha alalwaha, alichukua zile mbao zake. Wa fi nuskhatiha, katika yaliyoandikwa kwenye mbao zile, hudan wa rahma, kuna mwongozo kamili wa kuwaongozea watu wake ambao ni rehema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inakuwa maandiko yale ni mwongozo na ni rehema, lilladhina hum lirabbihim yarhabun, kwa wale waja wanaomuogopa Mola wao. Rahbatun ni woga. Tupo duniani tunajisikia tuko huru, lakini wengine Allah aliyowapa maarifa ya kumtambua wanakuwa wanaogopa matokeo mabaya. Na kama mtu anaogopa muda wake kumalizika akiwa na matokeo mabaya, anakuwa makini na huchukua tahadhari, anajitahidi asifanye makosa yanayoepukika. Kwa hiyo wale wanaoogopa kurudi vibaya kwa Mola wao, nimewapa mwongozo huu umeandikwa kwenye hizo mbao, na huu wakiutumia ndo mna rehema yangu. Na mtu aliyerehemewa hutolewa kwenye maafa, matokeo mabaya, akapelekwa kwenye matokeo mazuri. Kwa hiyo wale wanaotaka matokeo mazuri, wanaoogopa kurudi vibaya kwa muumba wao, wanufaike na mwongozo huu uliomo kwenye maandiko yaliyo kwenye hizo mbao. Walamma sakata an Musa alghadab, ilipotulia ghadhabu ya Musa, hasira zake zilipotulia, ai maana yake sakana ghadhabu Musa ala akhihi wa qaumi, hasira aliyokuwa nayo Musa akamkasirikia ndugu yake na akawakasirikia wale watu wake, ilipoa.
Akatulia, akarudi kwenye mudi yake ya kawaida, kama kiongozi, kama kaka mpenzi, kama vinginevyo vyovyote vile. Hasira zimeshuka. Akhadha alalwaha, alizichukua zile mbao, yani akhadha alalwaha, akhadha alwaha Taurati, alichukua zile mbao zilizoandikwa aya za Taurati, allati kana alqaha, mbao ambazo alipofika pale kwa hasira alizitupa chini. Sasa hasira zimeondoka, kazikusanya akaokota. Wa fi nuskhatiha hudan wa rahma, maandiko yaliyoandikwa kwenye mbao zile ni mwongozo kwa watu wake na ni rehma ya Mola wake kwao. Wa fima nusikha fiha, yale yaliyoandikwa kwenye mbao hizo. Wakutiba, nusikha wakutiba ndio hiyo hiyo maana moja. Naskhu ni kuchapisha, nuskh ni kuchapisha. Kwa hiyo kilichoandikwa kwenye mbao zile, hidayatul lilkhalqi, ni mwongozo kwa viumbe, au hidayatul lilhaqi, ni mwongozo unaowaelekeza watakaoutumia kwenye haki. Wa rahmatul lilkhalqi, na ni rehema kwa viumbe wa Allah. Biirshadihim ila ma fihi saadatu daraini, kilichoandikwa kwenye mbao zile ilikuwa ni mwongozo wa kuwaelekeza watu wale kwenye kitakachowapa mafanikio duniani na akhera. Lakini kilichoandikwa mle kitakuwa ni mwongozo na kitakuwa ni rehma kwa watu maalum. Lilladhina hum lirabbihim yarhabun, wananufaika na maandiko wale ambao wanaogopa kurudi vibaya kwa Mola wao. Wale wanaomuogopa Mola wao huwa wanachukua tahadhari. Hapa ninapita, nikiondoka tu ninaenda kwake. Sasa ninaendaje nikiwa nimekasirikiwa? Kwa hiyo wanachukua tahadhari, wanaishi kwa kufuata utaratibu, ili wakiondoka hapa wawe wamewiwa radhi. Wamepewa mwongozo huo uwasaidie kuishi vizuri, na wakiondoka hapa waondoke wakiwa wameridhiwa. Yani hadhihi rahma, rehema hizi zinazopatikana kwenye maandiko yale, lilladhina yakhafuna Allah, rehema hizi zinapatikanwa na wale wanaomuogopa Allah, wayakhshawna iqabahu ala maasihi, na wale wanaoogopa adhabu za Allah kwa kumwasi. Kama unajua nikimuasi kwenye maagizo yake ataniadhibu, dawa yake ni kutokufanya yale maasi. Nikifanya hivi ataniadhibu, dawa yake ni kuacha usifanye ili usiadhibiwe. Au kaniamrisha hili, nisipolifanya ataniadhibu, maana yake ndo ufanye, usipolifanya atakuadhibu kweli. Kwa hiyo kilichoandikwa kwenye aya hizo za Taurati inakuwa ni hidaya na inakuwa ni rehma kwa watu wanaopenda kurudi vizuri kwa Mola wao baada ya kuondoka kwenye maisha haya. Tunaenda na aya nyingine, wakhtara Musa qaumahu 70 rajulan limiqatina. Hapa sio kila kitu kiandikwe. Baada ya kusuluhisha, kusawazisha makosa yaliyotokea na kuwaambia watakaotaka salama watubie na hivi. Baada ya hapo Musa akafanya maamuzi mengine, kawaambia tubieni, na sharti ya toba yenu lazima hapa waliofanya kosa kwa jeuri wauawe. Wakakubali, na walipokubali, kabla hawajatekeleza walichokikubali, Allah akawapa rehema yake, akawaambia nimesamehe, kabla hawajauana. Lakini kilichotokea ni kwamba Musa alaihi salam aliwachagua viongozi. Wana Waisraeli walikuwa wana familia 12, tunaita koo 12, ndizo zinazoitwa makabila 12 ya wana wa Israeli.
Kama ambavyo huku mbele tutakuta kwenye sura yetu hii. Kwa hiyo kila ukoo una kiongozi wake, kama vile walivyokuwa jangwani wameomba maji zikatoka chemchem 12. Kila ukoo ukawa na chemchem yao, kusaidia kupunguza matatizo, kwa sababu hawa watu wakorofi wangewekewa mto mmoja tu huo huo wangegombana. Kwa hiyo mito au chemchem 12, kad alima kullu unasin mashrabahum, kila kabila likaambiwa nyie tumieni huu, nyie wenu huu, nyie wenu huu. Na walipopita kwenye ile njia ya ajabu baharini, Musa kuambiwa piga fimbo yako baharini, zikatengenezeka njia 12. Wakapita hawa koo 12 za Banu Israili. Hiyo ni utaratibu wa conflict resolution, kurahisisha mambo, kupunguza magomvi, watu wenyewe watata. Kwa hiyo na hapa Musa akachagua katika hizi koo 12 wale best wao ambao wanaonekana kidogo ndo werevu, viongozi kwa watu wao, wanaheshimiwa maamuzi yao. Akachagua sio 12 hapa. Allah anatuambia wakhtara Musa, alichagua Musa qaumahu, kwenye watu wake, kwenye kaumu yake, 70 rajulan, kachagua watu 70, au ndo cream, watu wenye muonekano, wana mwelekeo, ni viongozi kwenye zile kabila zao, wakisema wanaheshimika. Kwa hiyo Musa kachagua wale watu wenye maana, limiqatina, aje nao kwenye miqati yetu, apande nao kule mlimani anakokwenda kuchukua maagizo. Yote ni kubembeleza kwa Allah asamehe lililotokea na awawie radhi watu wake. Hawa watu bado wachanga kwenye imani, halafu wametoka kwenye maisha ya ujinga kwa muda mrefu. Kwa hiyo mtume wao kajitahidi kuchukua hatua za ziada kupunguza makali ya ghadhabu za Allah na kuwaombea watu wake msamaha. Wakhtara Musa, alichagua Musa qaumahu, kwenye kaumu yake, kwenye watu wake, 70 rajulan, watu 70, limiqatina, ili aje nao kwenye miqat juu kwenye Jabal Turi kule. Ai, maana yake ikhtara ubadat al-ijl, kawachagua Musa wale watu walioabudia ndama wale 70, si wameambiwa watubu? Ndo na yeye mtume wao anaenda nao kule, atengeneze mazingira ya angalau Allah awe radhi awasamehe. Kwa hiyo kachagua watu 70 ambao ndo best wanakuwa wanasikilizwa. Ikhtara manake kachagua, sio watu wa ovyo ovyo tu. Falamma akhadhathu rajfatu, kwa hiyo Musa kaondoka nao pale kwenye kundi la wengi, akapanda nao kule mlimani watu 70 kwenda kusema na Allah ili mambo yaishe vizuri. Falamma akhadhathu rajfatu, kule mlimani wakapigwa na tetemeko la ardhi, mlima ukayumba. Ai, maana yake falamma rujifa bihim aljabal, lilipotikiswa lile jabali na wao ndo wako, wasaiqu, wakazimia wote. Qala, Nabii Musa akasema, wale watu 70 wamezimia. Na mnajua kwa nini wamezimia? Hii imezungumzwa vizuri kwenye Suratul Baqara. Kule kule mlimani walimfanyia kituko mtume wao. Alipofika nao juu kawaambia, nisubirini hapa, mimi nasogea mbele kidogo. Musa akenda kwenye eneo akaongea na Mola wake, kapewa maagizo kurudi hapa kwa watu wake hawa 70. Kawapa maagizo aliyopewa kule. Ndo waliposema hao 70 wateule waliochaguliwa, lan nu'mina laka hatta nara Allaha jaharatan, Musa, unatufanya si watoto sana, eh? Unacheza na akili zetu. Yaani tumetoka huko tunakuja kuongea na Allah. Hapa umetubakisha hapa, umekwenda mbele huko, unafanya vitu vyako, unakuja Mungu kasema, Mungu kasema. Anashindwa nini yeye mwenyewe kuja kusema na sisi hapa? Wale waliochaguliwa 70 labda utaona ndo wenye akili kidogo, wafahamu wa mambo, ndo washakera hapa sasa hivi panatakiwa angalau waje chini. Wanaambia Musa, hatukuamini, hutuambii jambo hapa mpaka aje mwenyewe. Huyo unaenda kuongea naye huko aje mwenyewe. Kwa nini wewe uongee naye, sisi tushindwe kuongea naye? Aje physically, jaharatan, uso kwa macho tumuone. Allah akawapa adabu nyingine, ndio hiyo wakazimia. Litikisika jabali, wakazimia wote.